Kabisa tulipanga Mheshimiwa Moyo awasili hapa saa 3:30. Naona muda umekwenda kidogo, tunashukuru kwamba ameshafika. Baada ya hapo mwenyekiti atasoma ratiba, ndio mimi ndio kitendo hicho ninachokifanya sasa hivi, nasoma ratiba. Alafu saa 3:45, sijui bado tuko kwenye wakati au tume Hotuba fupi ya ufunguzi Mheshimiwa Hassan Nassor Moyo ataitoa. Saa 4 kuwasilisha ripoti ya mikutano ya wataalam kuhusu mchakato wa katiba iliyofanyika Unguja na Pemba. Kazi hii ataifanya mwezeshaji Bwana Ali Saleh akishirikiana na ndugu yangu Abubakar na Sheikh Awadhi pale yuko. Watafanya kazi hii kwa pamoja. Kama mnavyojua, ni kwa wale ambao pengine walikuwa hawana taarifa, kabla ya mdahalo huu taasisi ilifanya mikutano miwili Unguja na miwili Pemba, lakini mikutano hii ilikuwa kwa watu wachache tu, sio zaidi ya watu 40, ili kutafakari jinsi ya kujikwamua. Kwa hivyo wanaripoti ndio wataitoa Ali Saleh akishirikiana na Abubakar na ndugu yangu Awadhi pale wataitoa hiyo ripoti. Baada ya kutolewa hiyo ripoti, kutakuwa kuna wachangiaji. Hapa tunategemea kuna kwa saa 4:15 huko. Mchangiaji hoja wako wawili, wachangiaji hoja mmoja atakuwa ni Mheshimiwa Ali Hamis Hassan, amefika hapa, yuko pale, atachangia juu ya mawazo kuhusu ripoti ile kama ni discussant. Na mchangiaji wa pili atakuwa Mheshimiwa Ali Abdallah Suleiman, yuko pale, bila shaka wao watajitambulisha wakati wa kufanya hivyo. Tukishamaliza wachangiaji hoja, sasa hapo ndipo tutapowakaribisha waalikwa wote kuchangia mjadala. Kwa hivyo hapa tutaeleza utaratibu utakaotumika ili kila mmoja wenu apate fursa ya kutoa mawazo yake kuhusu mchakato mzima wa kupata katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hii itakuwa kwa waalikwa wote. Mwisho tutafunga rasmi mdahalo mnamo saa 7 huko za mchana. Kwa hivyo kwa haya machache sasa nitamuomba Mheshimiwa Hassan Nassor Moyo atupe maneno mafupi ya nasaha ili kuhakikisha kwamba mchakato wetu huu unakwenda vizuri. Mheshimiwa Hassan Nassor Moyo, tafadhali.
Nawashukuru kwa sababu wameona na mimi naweza kusaidia, ila masikitiko yangu nikiangalia program nimepewa dakika 15. Pale nje nilikuwa namwambia wapi basi dakika 15, akanambia bwana wewe zungumza unapoona. Nikamwambia nitachukua zaidi kuliko saa 4. Sasa hiyo sio haja. Haja nizungumze kidogo yale ninayoyaona, kwamba mimi ningebakia na mimi vile vile nikawa msikilizaji, kama kuna jambo na mimi nataka niseme niseme, lakini wakati huo niseme. Wakanambia hapana, sisi tunakuruhusu kisha kumaliza wewe nenda zako, maana wewe mzee una mambo mengi sana. Hapo ni nikae. Sasa kwa sababu dakika nilizokuwa ni kidogo tu, nitazungumza yale mambo mawili matatu ambayo nafikiri ni muhimu kidogo kuyasema. Moja, nilikuwa nianze kidogo tu juu ya masala namna muungano wetu ulipoanza. Hilo niseme kwa sababu watu wengi kila mmoja anazungumza mwenyewe anavyotaka. Kwa hiyo dakika hizo nilizokuwa chache nitakamata kamata kidogo kidogo mambo mawili muhimu sana nataka niyaseme. Mengine najua waliohusika watakuja kuelezeni. Mwanzo wa muungano Nataka nianzie hapo mwanzo wa muungano. Rasimu imegusa swala ya ushiriki, na hapo ndipo muungano naye ulizungumza swala la ushiriki. Tarehe 22 Baraza la Mapinduzi liliitwa, na sisi wengine ukiacha watu watatu, Abraham Saleh Sadala, Twala na Hanga, hao nadhani walijua kwamba kuna jambo linakuja, na hili niliwahi kulisema, lakini nitalisema tena. Nadhani hawa walijua kwamba kuna jambo la aina fulani linakuja la muungano, kwa sababu hawa walikuwa ni wa marafiki wa kina Kambona. Nadhani waliwahi kujua hawa. Nasema hivyo kwa sababu siku ile mwalimu anaingia hapa, wao walikwenda uwanja ndege kumpokea mwalimu. Baada ya pale mwalimu na vijana wote hao niliowataja, na huko ndiko kulikofanyika kazi ya kutia saini mkataba wa muungano. Baraza zima la Mapinduzi, ukiacha hawa watu watatu, walikuwa hawajui kama kutakuwa na kitu hicho. Salum Rashid kama katibu wetu wa baraza kaitisha mkutano ule, nadhani ilikuwa tarehe 22 ile, sikosei, au tarehe 23 kama nakosea, lakini ilikuwa kati ya 22 na 23. Likaitwa Baraza la Mapinduzi. Hiyo ndio siku ya mwanzo Baraza la Mapinduzi linaelewa kwamba tumeshaungana. Na Mzee Karume kishatia saini mkataba muungano, kautia saini tarehe 22. Ukaitishwa mkutano, Salum Rashid akaeleza yale makubaliano ya muungano, kwa sababu alikuwa na karatasi yenye mambo yale yote, akatusomea tukaelewa kama tulivyoelewa. Lakini tukamuuliza Mzee Karume kwa njia ya kumwambia, mbona hili jambo limekuja ghafla na hili jambo muhimu sana? Baraza lilimuuliza Mzee Karume hili, nalisema nilitaka mjue, kwa sababu sasa tumefika mahala pa muhimu sana sasa. Mzee Karume akatujibu, kama hamtaki hili jambo, makaratasi yake nitamrudishia mwenyewe nani, Mwalimu Nyerere. Tukanyamaza sote. Sasa tukawa tunaendelea, tukamuuliza. Baada ya hapo hakuna mtu aliyosema kama hamtaki nitamrudishia mwenyewe makaratasi ya Nyerere. Basi tukaendelea kumuuliza Mzee Karume. Sasa tulikubaliana kufanya elimu bure, ardhi tutachukua, afya tutawapa watu bure na mengi mengineyo, itakuwaje? Ndipo hapo Mzee Karume alipotuambia kwamba mambo hayo yote ya ndani itafanya kazi serikali ya Zanzibar, mambo ya ndani ambayo si ya muungano. Anatujibu Mzee Karume, nataka mnielewe vizuri sana. Narejea maksudi, nimelisema mara mbili tatu, lakini nasema tena, hayo yatafanywa na serikali yetu sisi wenyewe. Mambo ambayo si ya muungano ya ndani tutafanya sisi wenyewe, yatafanywa na serikali yetu. Na wenzetu bara, mambo ya Tanganyika, anatuambia hivyo Mzee Karume. Nataka mle sana nielewe vijana. Anatuambia hivyo Mzee Karume, na mimi nilikuweko, mimi sikusikia wala sikusoma na gazeti.
Mambo ya Tanganyika yataendeshwa na serikali ya muungano. Ndio maana anasema tutakuwa na serikali mbili, serikali moja ya Zanzibar na serikali moja ya muungano ambayo itachukua mambo ya Tanganyika ambayo si ya muungano. Sasa nyinyi wanasheria, ukishakujibiwa hivyo, si utajua hapa pana vitu vitatu. Mambo ya Tanganyika yatachukuliwa na muungano. Ndio maana leo rasimu inasema tuwe na serikali tatu. Rasimu inashauri tuwe na serikali tatu. Kwa hiyo suala la serikali ya Tanganyika hili ni jambo lilikuwa limo ndani ya makubaliano ya muungano, na wanasheria wapo hapa, hasa wapi. Kuna kifungu chini ya kile kifungu cha mambo 11 kinazungumza kutakuwa na bunge la muungano, kutakuwa na serikali ya muungano, na vile vile serikali ya muungano itachukua baadhi ya mambo ambayo ni ya Tanganyika yatashikwa na serikali ya muungano. Awadhi ni sute. Hiyo sio serikali. Ndio maana sisi tunaunga mkono sana kwa nguvu zetu zote, kamati yangu na watu wa Zanzibar wanaunga mkono tuwe na serikali tatu. Kwa hiyo serikali ya tatu haikuanza juzi, hawakuileta kina Awadhi na Ali hapa Saleh, ilikuwa imo tangu siku ile tunaungana, imo. Ndio ile aliyotuambia mzee Karume, wenzetu serikali yao ya Tanganyika wataitia ndani ya serikali ya muungano. Kwa lugha ya leo tunasema nini? Tanganyika imevaa koti la muungano na muungano umevaa koti la Tanganyika, au sivyo? Kwa hiyo hili si jambo jipya, nitaka niseme hilo. La pili ambalo limetokea katika muda huu wa miaka 50, na nadhani wengi na nimelisema vile vile, narejea tena kulisema leo, 1970 au 71, 70 au 71, ulitokea mkasa hapa Zanzibar, ulitokea mkasa. Wakati huo baadhi ya nchi zetu za Kiafrika hazijakuwa uhuru, moja Msumbiji. Mzee Karume akapata habari ya kwamba jeshi la Tanzania, vijana kutoka Zanzibar hapa wanapelekwa Msumbiji kwenda kusaidia mapambano. Waliohusika wakamwambia Mzee Karume, unayo habari? Mzee Karume akasema sina habari. Akatoa amri, akawapa amri kina Seif Bakari marehemu, Mungu arehemu, waziwie jamaa wale wasiende. Tayari walikuwa washafika Tumbe katika meli pale, meli ikazuiliwa, wakarudi vijana. Baada ya kurejea, na mwalimu naye vile vile kupitia taratibu zake akapata habari, wakamwambia wale askari waliokuwa wende, umetoa amri uende Msumbiji, yeye ndo commander in chief, wamezuiliwa na nani? Na mzee Karume. Nataka mnielewe vizuri sana, nataka haya mawili niaseme maksudi, nimeanza la muungano na hili maksudi. Ikawa limeudhi lile mwalimu, mwiteni mzee Karume. Mzee Karume akaletwa ndege hapa, akenda mpaka Dar es Salaam. Shekhe vipi? Maana mwalimu akimuita sana mzee Karume shekhe. Vipi shekhe, mbona askari wangu mwarejesha? Mzee Karume kwa ushujaa wake, sio leo. Leo tuna marais hapa ovyo ovyo, basi vurugu vurugu tu basi. Mzee Karume akamwambia mwalimu, mimi mwalimu si ndo msaidizi wako wa mambo yote ya muungano kule Zanzibar, na msaidizi wako namba 1 mie? Akamwambia ndio. Mimi sijui basi.
Mimi sijui, na mimi ndo msaidizi wako, sijui kama kuna askari umetoa amri wapeleke huko, na hawa ni watoto wa watu, hawa ni watoto wa watu. Ukaenda vitani kwa mawili au matatu, urudi salama, urudi una kilema au umekufa. Sasa mimi nikiulizwa, na mimi ndio mtu rais wa Zanzibar kule, nitajibu nini? Sema Karume nani Nyerere kawachukua watoto? Sijui. Kwa hiyo mimi nimezuia. Mwalimu akaona kweli kaunoa, kwa lugha ya kitoto kaunoa, akaambia kweli Sheikh, sasa tufanye nini? Mwalimu anamwambia mzee Karume, tufanye nini? Maadamu umeshanielewa basi watu warudi askari. Meli ikarejeshwa tena, askari wakaenda Msumbiji. Huyo ndo mzee Karume. Leo tunaweza hayo? Leo tunaweza kusema hivyo? Tunaweza kumwambia rais wa jamhuri kwamba hivi isiwe? Au tutasema rais kashasema? Maana tutasema hivyo, rais kasema. Hivi ndivyo tutaposema leo. Wewe ndiye kiongozi wa nchi yetu, wewe tunakabidhi nchi yetu. Mambo yakifanywa Unguja uyaseme, ili alifai, ili linafaa, ukatae, jifunze kukataa. Lakini watu hata kujifunza kukataa. Hilo la pili nilitaka nilikwambieni makusudi. Sasa mwendelezo ya tendo hilo ndiyo likaitwa Baraza la Mapinduzi mwaka ule wa 70 au 71, kuzungumza tokeo lile. Halikumfurahisha mzee Karume lile, ikabidi aitishe Baraza la Mapinduzi rasmi tuzungumze tukio lile. Tukazungumza, tukafikia mahala tumwandikie Mwalimu Rais wa Jamhuri mapendekezo yetu ya kubadilisha baadhi ya mambo ambayo yalikuwa katika mkataba wa Muungano. Tukaandika barua rasmi tukampelekea Mwalimu mambo matano. Tunataka mabadiliko yapatikane katika katiba ya Muungano. 64 70, karibu miaka 6 au 7, si mbali sana. Bado mambo mabichi yale waliokubaliana tarehe 22 bado mabichi, lakini sisi wazee wenu tulithubutu kutaka kufanya mabadiliko. Tumethubutu kwa sababu tuliona hivyo ndio mwendo wenyewe utakapokuwa huu. Kutafanya mambo mengine sisi wengine hatuambizani, na sote sisi ni washiriki. Mzee aliona hivyo na baraza liliona hivyo la Mapinduzi. Barua ile akapelekewa Mwalimu, mna mambo matano tunataka ibadilike. Kwanza, foreign affairs ibadilike, mabalozi kama 10 basi watano huko watano huko. La pili, polisi isiyo ya muungano tena, kila mmoja awe na yake. Ya tatu, fedha, currency, kila mmoja awe na yake. Ya nne, uhamiaji. Ya tano, defense. Hayo ni mambo matano au manne, matano. Nakumbuka kichwani mwangu hivi. Tumeandika ndani ya barua tulompelekea Mwalimu, kaisaini mwenyewe mzee Karume. Mwalimu alipopata barua ile akaona mambo mazito haya, ikabidi aitishe Baraza la Mapinduzi la Zanzibar na baraza la mawaziri la Muungano. Mnanielewa tu, serikali mbili ikabidi zikutane, serikali mbili ikabidi zikutane.
Tukaletwa ndege hapa ya jeshi, memba wote wa Baraza la Mapinduzi tukaingia, na wakati ule hakuna hata mmoja aliokosa kufa, sote tu hai. Tukaingia na ndege hapa mpaka Dar es Salaam. Tumekwenda Dar es Salaam, kila mmoja alikuwa na rafiki hamuulizi hali, na wenzetu kule wa bara walikwisha kujua leo ndio mwisho wa muungano. Maana tulikwenda tayari tayari, liwe litalokuwa, tunataka mabadiliko yale yafanyike katika katiba ya muungano. Basi mkutano ule tumekwenda tumekaa kule muungano kule, serikali ya Zanzibar huko na viongozi wetu wako pale. Jumbe ndio alikuwa waziri wa nchi wakati ule, akaleta yale maelezo ambayo yametengenezwa rasmi kimkutano. Mwalimu alitengeneza cabinet paper, cabinet ya mkutano ule rasmi. Waliokuwa mawaziri wanajua nini maana cabinet paper, rasmi kwa mkutano ule. Mkutano ule wa serikali ya Mapinduzi na serikali ya Muungano. Jumbe akatoa maelezo. Baada ya kutoa maelezo yake, Mwalimu akamuuliza Mzee Karume. Nataka vijana msikilize vizuri sana, nasema taratibu makusudi. Haya nimechagua mambo mawili tu nikuelimisheni. Mwalimu akamuuliza Mzee Karume, shehe, hivi ndivyo mnavyotaka mabadiliko yaweko katika katiba? Mzee Karume akamwambia, waulize wanaume hawa, yaani tuulizwe sisi kina Moyo. Mwalimu akatuuliza mara tatu kama shahada, mara tatu, ndivyo mnavyotaka? Tukamjibu sote, ndivyo tunavyotaka mabadiliko yawe hivi. Mwalimu kwa busara zake, kwa utu uzima wake, kwa uongozi wake, alijua pale si pema, pale pale si pema pale. Tukijibishana maneno na kihuni pale, kila mmoja atachukua mbao zake ende zake. Akamwambia Mzee Karume, kama hivi ndivyo mnavyotaka mabadiliko haya yafanyike, basi wakati wake bado haujafika kufanya mabadiliko haya. Mwalimu anamwambia Mzee Karume, na sisi tuko sote, maana yake anakiambia kikao, lakini alimtaja mzee shehe, kama hivi ndivyo mnavyotaka mabadiliko, basi wakati wake wa mabadiliko haya haujafika. Sasa mzee mmoja anakuulizeni, huu si ndio wakati wake? Nimetaka kuyaeleza haya makusudi mambo mawili mwelewe tunatoka wapi, tumefikia mahala gani. Leo tume ya Warioba kutaka mabadiliko katika muundo wa muungano lisiwe jambo la nongwa, ni haki ya tume, ni haki ya tume. Kwa hiyo sisi wazee wenu tulianza kuguta tangu huko tunakotokea. Sijui labda nimwambie, nimuulize Mohamed Yusuf na Ali hapa, haya nyinyi mlikuwa mkiyajua? Na kama mlikuwa mkiyajua mliauliza? Halikuwa hawajui, lakini wale waliokuwa wanayajua hakutaka kuyagusa. Hizi habari ninakuelezeni mimi ndio kwenda kumweleza waziri wenu kule wa mambo ya muungano kule, yule mwanamke yule, ndio nilimweleza hivi hivi ninavyokueleza, sitaki kurejea. Nikamwambia tafadhali, hapa tulipofika, hebu tafuta ile karatasi uipate uone inasema nini ile karatasi. Lakini mimi nakumbuka haya mambo yalikuwa matano, ni haya ninakotajia mimi, tafuta hii pepa. Akaenda akadanganywa na watu kule, na wakamwona mtoto mdogo yule, wakamjibu kwamba siku hizi cabinet ya muungano baada ya miaka 10 makaratasi yanachoma moto.
Ananijibu mimi mtu mzima hivyo tu, wewe unanifanyia kama mtoto? Mimi nimekuwa waziri kabla hujazaliwa. Hivyo umekujibu hivyo. Nikamwendea Butiku, nikamweleza Butiku, akamwambia muongo kudanganya, yatachanwa vipi basi hakuna archive. Hiyo ndio hali yenyewe tulivyo. Sasa nimelisema ili mjue kwamba kulikuwa na tokeo nalo hilo. Kwa hiyo kinachofanywa au kilichofanywa na tume ni matakwa ya wananchi. Zanzibar tulianza kuuliza tangu wakati huo, ndio nikakuulizeni sasa, wakati wake ndio huu. Basi kama yale yalikuwa wakati wake saujawa, leo wakati wake ndio huu. Na hayo ndio yamo katika mle mle katika makubaliano, katika rasimu ya muungano yamo hayo, yametajwa, yanazungumzika. Sasa tukiyazungumza leo isiwe nongwa. Tukiyazungumza leo tusiambue sisi mahizbu, sisi juu Afroshazi, sisi juu Kafu, sisi CCM. Tusikilizwe. Ni mambo ambayo hata wazee wetu walianza hayo kuyagunia. Nilitaka nitamke hayo mambo mawili mjue. Sasa niingie kidogo kwa kifupi, tamu yangu inakaribia. Jua tutafikaje jamani, mbona baraza letu hili limegoma? Bunge la Katiba limekataa kwenda katika bunge. Si jambo la ajabu hili. Wala wale waliotoka wale Ukawa hawakufanya jambo la ajabu. Ndivyo inavyotakiwa na ndivyo iwe hivyo. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu maadamu kuna opposition, na opposition hii tumeitaka wenyewe, viongozi wetu wameitaka hiyo opposition, kwa sababu tume ya katiba hata viongozi wakikataa, sisi wafuasi tunaelewa imeundwa kikatiba, kivyama vyama, na hapo ndio tatizo letu kubwa. Leo huwezi kuambia tena kina Saleh hawa, kutaneni huko, msilete fikra zenu, itikadi zenu za chama. Itawezekana sana? Saleh, itawezekana? Mmechaguliwa wenyewe kwa misingi. Bunge lote lile limejaa opposition na government. Baraza la Wawakilishi lote limejaa opposition na government. Wale wote ni wanachama. Kweli watakutana pale wasitie itikadi zao. Lakini hawa kamati yao walipokuwa wastaarabu hawa, walijitengeneza hawa, walisemezana hawa kina Saleh kwamba jama, sisi tuko hapa tumeteuliwa na serikali kama Watanzania, watu wa nchi mbili, Watanganyika na Wazanzibar, tumo humu, tusahau itikadi zetu. Hawa walijisemesha hivyo na wakakubali hawa, ndio maana akatuletea document ile. Maana wangekuwa wametia itikadi zao wasingetengeza document kama ile nzuri, lakini walisahau hawa. Mimi na habari mpaka kuna baadhi kutoka bara mliwaliza nyinyi watu Unguja, maana waliokutisheni na nyinyi mkakataa kutishwa, mkawaambia msitutishe hapa, maana kila wakati Nyerere, kila wakati Nyerere, mbona karibu hamtaji? Wakakataa hawa, mimi na habari nazo, wakawaambia msitutishe hapa, sote sisi hapa we are equal partners, walisema hawa. Ndio maana tukapata katiba ile nzuri, makubaliano yale mazuri. Hawa walikwenda kuiwakilisha nchi kule, hawakwenda kujiwakilisha wenyewe wala hawakwenda kuwakilisha vyama vyao. Kwa hiyo tatizo lile limeanza tangu mwanzo, tume imeundwa katika misingi ya vyama. Sasa basi, bunge, mimi niko sana katika tume, bunge limeundwa lile katika misingi hiyo hiyo. Nyerere aliunda kamati ya watu 20 hapa, japo kwa tumemtoa makosa sijui hivi hivi, lakini sikaunda, si ndo katiba hii tuliokuwa nayo mpaka leo, alhamdulillah tunaendelea nayo hii.
Watu 20 wale waliowachagua tu. Tukafanya kazi nzuri sana. Tukamaliza kazi. Lakini leo viongozi wetu wameshindwa, kwani nchi hii haina watu? Lazima uchukue watu wa vyama. Wanasheria kina Awadhi hao wapo. Profesa Sharifu wapo hapo. Na wengine bara wapo kule. Wazuri, wastaarabu kabisa, wanajua, wajuzi, wasomi. Wangechukuliwa watu kiasi 600 700 kutoka makundi mbalimbali tu basi. Lakini tumelichukua bunge, tumechukua baraza la wawakilishi, wale wote wana siasa. Alafu unaambia msende huko mkazungumza habari ya siasa. Ala, mambo gani ya kitoto haya? Wewe utawacha kuzungumza mambo yako ya CCM? Yusuf Mohamed atazungumza mambo yake ya CCM, na mimi nitazungumza mambo yangu ya kafu au Mwamsho tazungumza. Tazungumza, niogope nini? Kwa hiyo leo ukiwaambia msizungumze haiwezekani. Alafu na wewe mkubwa wetu, ile siku ya siku ile unakuja pale ufungue bunge lile la katiba, ulifungue ulipe nani baraka, mwisho wake baada unakututisha majeshi. Nani anaogopa jeshi? Watu wa Unguja wanaogopa jeshi? Hawaogopi hao. Hawaogopi hao kidogo. Hawa wanataka haki yao watu wa Unguja, na haki yao watu wa Unguja waipiganie mpaka dakika mwisho, waipiganie, ni haki yao. Na katika suala hili hatuna msalie mtume, katika suala hili hatuna excuse. Hili ni suala letu, lazima tulisimamie, tuligombanie mpaka tufike mahala tuone haki ya Zanzibar tumeipata. Ni haki yetu, na hatumuombi mtu sisi. Hii ni haki yetu. Tunasema njia peke yake tu tuwe na serikali tatu, na mengineyo tutazungumza, yako mengi mle, kama ile rasimu ina mambo hayo tu, mambo mengi mle yamo. Rasimu inazungumza tunataka mambo 7 tu. Bado sisi Waunguja tunataka yapungue, na wala hamfanyi makosa nyinyi watu wa Zanzibar mkitaka yapungue. Si nimekwambieni hapa tulipeleka mambo matano tunataka yabadilike. Kwa nini leo hamjasimamia Awadhi? Na hayo Awadhi wasimamieni yabadilike. Tulianza sisi wazee wenu, tulianza sisi wazee wenu. Kwa hiyo Awadhi simamia, na Al Saleh simamieni na hayo yabadilike vile vile. Kwa hiyo niseme hayo. Sasa hapa tulipofika, nasema Ukawa, maana ndo umoja wao na vitu, Ukawa kuacha kwenda katika bunge hawana kosa, politically hakuna kosa. Mimi nilikuwa member wa Legislative Council, mnajua nyie? Hamjui. Nilikuwa member wa Legislative Council, baraza la kutunga sheria la hapa Zanzibar wakati ule wa koloni. Nakumbuka mara tatu ASP tume walk out. Jambo la kawaida hili. Maadamu kuna vyama vya opposition, kuna opposition ya serikali, ni jambo la kawaida. Na una walk out kwa sababu hukubaliani na lile lililoletwa mbele yenu. Na nyinyi mmewalk Ukawa umewalk out kwa sababu hakubaliani na mambo yaliyoletwa pale. Rasimu inazungumza serikali, muundo wa serikali uwe namna kadhaa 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 kadhaa. Baadhi ya watu katika hao hasa wa CCM wanaleta mambo ya kusema twende katika itikadi ya CCM. Ala, nani atakubali hayo mambo ya kitoto hayo? Watu hawawezi kukubali wenye akili. Kwani pale nyinyi mlipekiwa mda mkazungumze sera ya CCM hawapi? Sisi hatukupeleka lile nini bunge la katiba likazungumza sera ya CCM kule. Hapana. Sera ya CCM imekuja juzi tu hapa. Sera ya CCM imekuja juzi. Na mimi nilikuwa nasema mara nyingi sana na ninasema tena kwamba muungano huu ndugu zangu haukuletwa na TANU wala ASP. Haukuletwa na TANU wala ASP.
Muungano huu umeletwa na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na serikali ya Tanganyika. Hao ndio walioleta muungano huu, si TANU wala CSP. Hii CCM imekuja juzi tu hapa, na hiyo ni sera ya CCM. Haiwezi sera ya CCM ikatufunga sisi wananchi wote twende katika sera ya CCM. Ala, haiwezekani. Hiyo ni sera yao. Ne? Mbona hawazungumzi kwamba sera hiyo hiyo inamalizia mpaka kwa na serikali moja? Kwa nini kwa wendi? Kwa nini kwa wendi? Katikati wakabadilisha. Lakini ilikuwa sera ile mbili, serikali mbili kuendea serikali moja. Sasa mbona hiyo serikali moja hawahitaji? Tumetaja serikali tatu. Oh, kwa nini serikali tatu itavunja muungano? Nani kasema serikali tatu itavunja muungano? Serikali mbili ndizo zitavunja muungano, kwa sababu hatuwezi sisi watu wa Zanzibar kuendelea kudhalilika katika misingi ya serikali mbili. Hatuwezi. Hatuwezi hata kidogo kudhalilika katika misingi ya serikali mbili tukakosa haki zetu. Tunataka haki zetu ndani ya muungano. Ni haki zetu hizo, tumezitia mle. Si kama tunaomba mambo ya ajabu ajabu. Ni mambo ambayo yamo mle, tumeyatia sisi, sasa tunataka yatoke. Serikali ya tatu iliyovaa kofia ya muungano, Serikali ya Tanganyika imevaa kofia ya muungano, serikali ya muungano imevaa kofia ya Tanganyika. Tunataka itoke, tuione iliko pale. Ndio kazi waliofanya kina Saleh. Kosa gani tena? Sasa viongozi wetu wanatuambia twende kule kule katika sera mbili. Maneno ya Maalim Seif ya guju. Hatuendi huko. Hatuendi huko. Huko hatuendi kabisa, huko tushatoka, haturudi. Haturudi kabisa huko. Sisi tunataka msimamo wa serikali tatu na baadhi ya mambo vile tuyabadilishe, na yako mengi ya kubadilishwa. Lakini hili la msingi, muundo wa muungano ni jambo la msingi. Ndio maana tunalizungumza sana. Kwa hiyo mimi katika suala la UKAWA kuacha kwenda katika mazungumzo ya pamoja, mimi nawaunga mkono kabisa, kwa sababu ni jambo la kawaida. Vyama vya siasa haviwezi kuendelea kukaa kitako kuzungumza na watu katika mambo ambayo hawakubali, wakabakia pale pale wakawa mashahidi. Maana wakibakia pale pale watakuwa mashahidi ya zile dhambi. Kwa hiyo wametoka. Lakini mimi nina hakika kesho UKAWA watarejea ikiwa watakubali kwamba tunakwenda kwenye bunge la katiba kwenda kuzungumza masala ya Tanzania chini ya msingi ya tume ya Warioba. Watakubali, hawana matatizo. Lakini hivi haiwezekani. Sasa nadhani ndugu chairman, baada ya hapo nafikiri nimezungumza uzuri, nimejitahidi kuzungumza, lakini nilikuwa nataka zaidi emphasis ile ya namna tulivyoanza kuunganisha nchi zetu na tukio lile lililotokea 1970 71, lieleweke kwamba haya yanofanyika sasa hivi si mambo mapya, si mambo mapya. Sisi wazee wenu tulianza haya. Kwa hiyo mshikilie hapo hapo, na sisi tuko nyuma yenu. Asante sana.
Mpigieni makofi Mheshimiwa Moyo. Nafikiri tumefaidika sana na nasaha zake, au sivyo? Sasa bila kupoteza wakati, na nimearifiwa hapa kwamba kwa vile Mheshimiwa Moyo ungependa kubakia, basi mimi kama mwenyekiti ninakuruhusu ubaki kama unataka kubakia, ili huko mbele ya safari kama utakuwa na moja la pili la kuongeza, tutakupa fursa hiyo. Sasa namkaribisha Mheshimiwa ndugu yangu mpenzi Ali Saleh atuwasilishie ile ripoti ya wataalam Nilikuambieni hapa kwamba tulikuwa na vikao viwili Unguja na Pemba, siku mbili mbili. Kwa hivyo kuna ripoti ya vikao vile juu ya jinsi ambavyo tunaweza kujikwamua. Bila kupoteza wakati, Ali Saleh tafadhali.
Tunazungumza kama Wazanzibari na sio kama wajumbe wa Tume ya Katiba. Kama Wazanzibari na kama Watanzania tulijikuta tuko concerned na kukwama kwa mazungumzo ya katiba kule Dodoma. Ikatujia fikra kwa udogo wetu, kwa uhakiri wetu, tunaweza kufanya nini kusaidia kuweza kukwamua. Si lazima iwe kukwamua kwa maana ya kukwamua kitu kende, lakini angalau tuoneshe njia, kumbe tunaweza kukaa na kukwamua, mazungumzo yakaenda. Kwa maana nyingine, tulikuwa tunataka tuwaoneshe wabunge wa Bunge la Katiba kwamba kama watakuwa na nia ya kukaa pamoja nje ya bunge kwa hivi sasa, kabla ya Bunge la Katiba, inawezekana kupata suluhu na kwenda kwenye bunge watakuwa wanakwenda kumaliza tu mambo. Lakini kinavyoelekea hivi sasa, juhudi zinaendelea, lakini si za dhati sana, kwa sababu kwanza hakuna ukweli, lakini Zanzibar factor, Zanzibar kama Zanzibar bado haijakaa kama Zanzibar, kama Wazanzibari kuamua juu ya muungano, juu ya katiba. Wiki mbili wiki iliyopita niliwahi kuandika makala katika Citizen na nikasema, na nitasema siku zote na wengine wengi tunaamini kwamba kama Zanzibar itataka mchakato ukwamuke, naam, hakika utakwamuka. Sisi ndo kwenye kuikamata ile rasimu yenyewe, na kama mlishuhudia kwenye mchakato wenyewe ni kwamba ni sisi Wazanzibari ndio tulioikwamisha ile rasimu, ni sisi wenyewe ndio tulioikwamisha. Sasa ZIRPP tukaona kwamba tuchukue sample ndogo ya Wazanzibari, watu 40 Zanzibar, Unguja, Abu hapendi nikisema Zanzibar, watu 40 Unguja, watu 40 Pemba, ili tuone bara wanasema kubunga bongo, tukae siku mbili tuone tunaweza kupata suluhu hivi, inawezekana kupata suluhu. Na tukakaa kwa siku mbili na tumeona inawezekana ikiwa kutakuwa na udhati na umoja miongoni mwa Wazanzibari. Hilo halina shaka yote. Kwa hivyo zile siku mbili zilizokaa hapa Unguja na siku mbili zilizokaa Pemba, tulikuwa na structure fulani, ndio hiyo ambayo nataka kuelezea, ambayo tulijaribu kuiona na tukaona tunaweza vipi kupata suluhu, kwa sababu tulijenga thesis, imani kwamba Wazanzibari ndio wanaweza kuamua na kujikwamua. Kwa hivyo tukatengeneza yale ile lujna ile yale makutano ya fikra, kukutanisha fikra kwa njia hii. Tukawa na maeneo kama 6 ambayo tuliona tungeweza kuyatizama, lakini kwanza tukayajengea msingi maeneo yale. Tukasema ni lazima ufuke wakati sisi wenyewe tujiambie kwanza, nilosema kwamba Zanzibar ndio tuna nafasi ya kuamua mchakato, lakini pili tukubali na tuweke dhati kwamba Uzanzibari wetu ndio silaha ya kwanza, kwa maana tukubali kwamba sisi tunakwenda kutetea rasimu kama Wazanzibari na vis-a-vis wenzetu wa Tanganyika. Hili tusionee haya, tusionee aibu, kwa sababu ni washirika wawili wa muungano wanakwenda kukaa meza moja kuamua habari ya muungano wao. Na ndio tukaambizana pale kwamba hata muundo wenyewe wa Tume ya Katiba, hata muundo wenyewe wa Bunge la Katiba umetengenezwa kuweka pande mbili, kuanzia muundo wa tume 15 kwa 15, kuanzia muundo wa tume mle ndani hakuna Mzanzibari alikuwa na sauti ndogo kuliko mtu wa bara, tulikuwa na sauti sawa. Kuanzia muundo wa tume Tumeona hapa Rais wa Zanzibar alivyopoa sauti katika uundaji wa tume, katika maamuzi, katika kupokea ripoti. Kwenye tume, kwenye bunge la katiba lenyewe tumeona kwamba mle kutakuwa na caucus mbili, wenyewe tumezionea aibu tu. Tumeona kwamba upigaji kura lazima uwe upande huu na upande huu. Tumeona upigaji wa kura utakuwa vipi, na hata kura ya maoni tunaona kwamba Zanzibar watapiga kura peke yao na bara watapiga kura peke yao. Tunataka nini zaidi ya kujua kwamba sisi Wazanzibari tuna nafasi yetu peke yetu na lazima tujitetee kama Wazanzibari? Hilo lisionee aibu. Chengine tukasema ni kwamba kuna kitu kinakosekana hapa kwetu. Mwingine ataita uzalendo, mimi nasema mapenzi ya Zanzibar. Tumeyachujua mapenzi yetu kupita kiasi kwa Zanzibar yetu. Anaweza leo akainuka Mzanzibari akasema lolote tu, hata la kuwaumiza wanawe mwenyewe, mbali ya wananchi wenzake, kwa maslahi yake mwenyewe au kwa kitu kingine. Na hili la tatu ni hili la maslahi, kwamba tulisema lazima tuvuke nje ya vyama. Mzee Moyo amesema hapa kwamba tukienda kwa vyama hatutafika mbali, lazima tuvuke nje ya vyama, itatusaidia. Chengine kinachoambatana na hicho tulizungumza ni kwamba lazima tutafute njia za suluhu, na nitakuelezeni kidogo namna suluhu katika picha ndogo tulivyojaribu kuitafuta. Na mwisho tuwe na umoja, na mwisho kabisa ni kuwa na uongozi. Tumeona kwamba mpaka kufikia hivi sasa tumekosa uongozi ambao ungetupeleka kwenye bunge la katiba as one people, as a country, as a nation. Matokeo yake kwa kukosa uongozi, kwa sababu ya uvyama na kwa sababu ya maslahi na kwa sababu ya kukosa mapenzi, ndio tumefika hapa hivi sasa. Sasa tulikuwa tunaambia wenzetu tunaweza kukutana. Kwa hivyo tukasema hivi, yale mkutano wenyewe kwanza tuliwaambia washiriki watafute, watuandikie au waandike mambo ambayo kama Wazanzibari yanawakera, kisha waandike orodha kama Wazanzibari mambo ambayo yanafurahisha kuwepo hapa Zanzibar. Ikaja orodha kubwa ya kijamii, ya kisiasa, ya kiafya, ya kitu gani, ya kitu gani. Tukasema tu narrow down, twende katika mambo ya kisiasa, ya kijamii na nafasi yake. Mambo ambayo yamejitokeza katika mambo yanatukera kama Wazanzibari na hakuna mlenda alokataa ni pamoja na haya: